Next Friday ndivyo kesi ya hearing ya Tash na Kanyari inaanza pale Milimani Law Court. Milimani Law Court kesi inafunguliwa officially ya Tash arudishe watoto wa Kanyari. Kanyari anasema anataka watoto wake. Kitu ya pili hamjui, already Kanyari ashalipa 300,000 ili watoto wasitoke nje, watoto wa Betty wa Kanyari wasitoke nje ya nchi. Already sahi hakuna, already watoto wamefugiwa kutoka nje ya nchi. Na Kanyari amepeana juzi, amepeana 300,000 ili watoto wake wasitoke nje ya nchi. Na pia amesimamisha kesi na inaanza Friday, next Friday. Wacha hii Friday inakuja, hii Friday ya next week ndivyo kesi ya Kanyari na Tash inaanza, hearing from next week Friday. Kanyari wanaenda kotini na Tash. So nasema Kanyari amefika hapo aje. Kanyari alisema hatatumia vita, hatatumia bloggers, hatatumia content creator, hatatumia matiktokers, atafuata sheria. Tukiwa kule KU referral waiting room, Tash alikataa na watoto wa Kanyari na akasema hakuna pahali watapigwa picha na Kanyari na hakuna pahali wataonekana na Kanyari. Wakati Kanyari aliona hivyo, aliita mtoto wake Sky, akamwambia Sky, kuja. Kwa nini hamkuja hata kunisalimia? Juu alikuwa amekatazwa. Watoto wa Kanyari wamewashbrainiwa, wakaambiwa baba yao ni mbaya, baba yao ni muuaji, baba yao ni muongo, baba yao ni mwizi, baba yao ni mkora. Watoto wa Kanyari washaambiwa vitu mingi sana na Tash, na hiyo familia ya Tash na Tash mwenyewe na wasanii wao wengine wako hapo. So tukiwa huko KU referral tukigojea mwili ya Betty Bayo, Sky akatuambia, akaambia baba yake, Dad, nimeambiwa tusikuje kwako sababu wewe ni mtu mbaya. Kanyari alilia sana. Akaenda hapo kwa Tash. Nikamwambia hii kitu ukiendelea hivi, Tash aonekane na watoto wako, we utaambiwa fame yote itaenda kwa Tash. We utaambiwa huangaliagi watoto, na hata itakuwa vita kubwa sana online na kwa watu. So nikamwambia enda uongee na Tash, enda uongee na Tash, alafu ambie Tash akukubalishe watoto wako muonekane na wao huku nje. Wanipata? Nikaambia Kanyari, enda uongee na Tash akubalishe watoto wako watoke, mpigwe picha na wao.